Karibu tena mpenzi mtazamaji, leo tupo hapa kwa ajili ya kukuletea vitu ambavyo wewe huvifahamu, na vitu hivi ni siri kubwa sana ambayo imeweza kujificha, na sisi tupo hapo kwa ajili ya kuweza kukuhabarisha ama kukufumbua macho kwa hiki ambacho kinachoendelea katika ya dunia hii ya sasa. Waswahili wanasema dunia hadaa, lakini binadamu shujaa. Leo tupo na mwinjilisti ambaye akifahamika kwa jina la Mwamposa, ndio jina maarufu au aka wengine wamezoea kumuita Bulldozer. Nafikiri ni jina ambalo sio ngeni masikioni mwako kwa sababu kutokana na matukio ambayo limetoka kufanyika hapa juzi. Pia ukiachana na hiyo, bado ni mtumishi ambaye kwa sasa ndio mtumishi mwenye jina kubwa au mwenye piki kubwa hapa Tanzania na Afrika Mashariki kwa jumla. Lakini pia sitokuwa peke yangu, nipo na mwenzangu hapa ambaye tutakuwa wote tukimchambua mchungaji huyu akifahamika kwa jina la Bulldozer. Sasa kutokana na jinsi mambo haya yanavyoendelea kutoka kwa mtumishi huyu wa Mungu Mwamposa au aka Bulldozer, kuna maneno ambayo watu wamekuwa wakiongea wakidai kwamba mtumishi huyu ni Freemason au ni mpinga Kristo au ni mtu ambaye anajihusisha na imani za kishirikina katika kazi yake hiyo anaoifanya ya kitumishi. Na si yeye tu, wapo wachungaji wengi ambao wamekuwa wakihusishwa na hiyo, lakini hembu tumtizame huyu Nabii Mwamposa. Ni kwa nini watu wamekuwa wakizungumza hiyo? Je, ni kutokana na kazi zake au ni kitu gani ambacho wameweza kukiona kutoka kwake? Sasa kuna picha ipo hapa na imani picha hii imeleta mtafaruko mkubwa sana, ndipo maneno yakaanza kuzuka mitandaoni kwamba mtumishi huyu hichi anachokifanya ni mfuasi wa shetani. Kuna picha hii ambayo unaiona iko hapo. Ukijaribu kumtazama Mwamposa kwenye shingo yake amevaa cheni yenye msalaba, ila kuwa ukiangalia kwa macho mazuri kabisa kuna alama iliyopita katika msalaba huo. Na ili uweze kunielewa, acha nikurudishe nyuma kidogo historia ya uvaaji wa cheni ya msalaba. Kwanza, lazima utambue kuna aina 606 za misalaba, ila hapa nitakujuza aina mbili au tatu tu ambazo hizi hutumika mara kwa mara. Tukimtazama Mtume Petro ambaye makazi yake yalikuwa ni Rome, ambapo leo hii ndipo anapopatikana makao makuu ya Catholic Church. Miaka ya nyuma kulianzishwa kundi la watu walioitwa clergy. Kwa lugha nyingine, clergy ni mtu ambaye aliyekamilishwa na kupewa mamlaka ya uongozi wa dhehebu. Hivyo kukaanzishwa rozari ambazo hiyo ilikuwa na kukaanzishwa rozari ambayo hiyo ilikuwa ni ndefu, iliitwa Petro Cross. Rozari hii ni ndefu ambayo hufika tumboni, ambayo hiyo huvishwa padili, ambayo hiyo mara nyingi huwa wanavaa wale mapadri, mapapa au kardinali, kuashiriwa kwamba wamepewa mamlaka ya kumiliki kitu hicho. Na mfano mzuri wa hiyo cheni inayozungumzia ni kama vile anayovaa huyu anayejiita Nabii Tito, ambaye yeye ndo huwa anavaa cheni ndefu mpaka inamfikia kwenye tumbo. Basi hiyo ni moja ya aina hizi misalaba ninayozungumzia. Basi hivyo hizi Petro Cross huwezi mkuta muumini wa Katoliki au KKT ameivaa, na kama hujapewa mamlaka ya juu kutoka kwa papa au askofu mkuu, ambapo waumini wengi utakuta wamevalia rozari ambayo hukomea shingoni, ambayo hiyo inaitwa crucifix, na zingine ambazo kwa imani za Katoliki huashiria ulinzi au baraka, na pia huwa wanasema zina kumbikizi ya kifo cha, yani zina kumbukumbu ya kifo cha Kristo. Haya mambo kiukweli yanatisha zaidi. Sasa hebu twende kote na turudi nyuma, tukumbuke kuwa uvaaji wa cheni au misalaba na pete katika dini huendana na tamaduni na misingi ya dhehebu husika. Hivyo injili anayoihubiri Mwamposa ni injili ya Kipentekosti, ambapo ndani ya Pentekosti hakuna mahala au sehemu yoyote iliyoandikwa Wapentekoste wana tamaduni ya uvaaji misalaba au rozari. Ukijaribu kutizama ndani ya dhehebu hilo, hamna sehemu yoyote ambayo imetokea Kwamba Wapentekoste huwa wanavaa hicho kitu, lakini wao huwa huamini uvaaji wa rozari, misalaba na kuabudu sanamu au picha ni kinyume cha tamaduni, ya Kipentekosti. Swali linakuja, kwa nini Mwamposa yeye anavalia cheni ambayo inabeba ishara ya kumilikiwa mamlaka? Je, nani kampa hayo mamlaka na kayatoa wapi? Na kwa nini msalaba wake uwe na alama ya nyoka? Basi huo ni mambo ambayo yameweza kuleta tafaruku kubwa katika mtandao. Sasa hapa embu ni tumsikilize mwenzetu yeye anasema nini kuhusiana na swala hili.
Sio tumsikilize mwenzetu.
Ndio.
Wewe unayazungumziaje hili swala zima la hili labda huo msalaba ambao anakuwa anauvaa huyo mtumishi wa Mungu? Sijajua unauzungumziaje. Mimi kwangu mimi naweza nikasema ni kitu cha kawaida kwa sababu tutaulizana maswali kwamba labda kuvaa msalaba kuna maana gani? Au kwenye Biblia kuna sehemu imeandika kwamba lazima Mkristo anatakiwa avae msalaba?
Hapana, hamna.
Kama hakuna, basi mtu yoyote, hayo hizo ni imani za mtu kwamba anaweza kavaa msalaba. Kwa imani ya Wakristo nahisi kama vile msalaba, kwa sababu watu ambao walikuwa wanafanya maovu zamani kwa kipindi hicho, akifanya makosa ni kama fulani ni laana fulani hivi, kwa anapelekwa msalabani anatundikwa, kwa ni kama vile amelaaniwa fulani hivi.
Ndio. Ndio. Sawa.
Kwa hiyo kwa Wakristo wanaamini kama vile msalaba Yesu alivyotundikwa pale msalabani, kwa hiyo laana zake zinakuwa zimechukuliwa na Yesu Kristo. Kwa hiyo yeye anakuwa hana laana tena kwa Mwenyezi Mungu. Ni upatanisho na nani? Na Mungu. Ndivyo wanavyoamini. Kwenye swala kuvaa msalaba ni mtu yeyote anavyoamini yeye imani yake. Kwa Mwamposa msalaba wake mimi siwezi kujaji sana kwamba labda ni mbaya au ni mzuri, sijui. Na kwenye swala la kutengeneza siku na nyoka na nini, hivi vyote mtu yeyote anaweza katengeneza. Kwenye swala la Freemason ni kweli misalaba mingine imetofautiana. Kuna misalaba ya Freemason ipo tunaijua, na vile vile kuna misalaba mingine ya kawaida. Mbona makanisa mengi yanatumia misalaba? Kwa nini?
Sawa, umesema kwamba kuna misalaba mingine ni ya Kifrimasoni na mingine ni ya kawaida. Sasa kwa jinsi unavyouona huu msalaba hapa wa Mwamposa ni umekaaje? Upo kikawaida?
Watu wanavyomjaji kwamba unatumika kama vile na nguvu za giza, una alama sio ya nyoka, ambayo vyote hivyo vinaashiria Freemason. Watu ndivyo wanavyojaji. Ila kwangu mimi sijui kama ni mbaya. Labda hawa wanaotusikiza wanaweza kutuambia kama kuna ubaya au sijui wao wanachukuliaje kama kwa huu msalaba na haya mafuta ambayo anatumia. Hivi labda Yesu sehemu gani alitumia mafuta kumponya mtu?
Hakuna sehemu yote aliyotumia mafuta.
Hamna.
Hamna.
Kwa hiyo hizi zinatoka wapi hizi imani za kutumia mafuta?
Kiukweli ni mambo ambayo yanaleta mtafaruko mkubwa sana kwa sababu ukiangalia hata hili tukio ambalo limetokea juzi la kuweza kugombania mafuta mpaka akatokea watu wakapoteza maisha yao, ni swala ambalo pia liweza kuleta mtafaruko mkubwa sana. Lakini ukija kwenye hili swala la huu msalaba ambao anauvaa, sawa, ukirudi nyuma Wayahudi, swala la kumuua mtu kumtundika mtu katika msalaba ni lilikuwepo kabla ya Kristo.
Ndio. Ndio, lilikuwepo.
Lilikuwepo kabla ya Kristo. Kwa hiyo baadaye alivyokuja Kristo wakampa adhabu ile ile ambayo huwa inatolewa na tamaduni zao, kwamba mtu akifanya kosa anatundikwa.
Anatundikwa.
Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya adhabu katika ya Wayahudi. Sasa mimi najiuliza swali moja ambalo huwa sijapata majibu. Ni nani ambaye anatakiwa avae msalaba kati ya aliyemuua Yesu au hawa ambao wanaompenda Yesu?
Muhusika ndo ilibidi avae.
Aliyemuua. Kwa sababu
Sio aliyemuua, sijaelewa, unazungumzia nini?
nauliza hivi, anayepaswa kuvaa msalaba ni nani?
Kwa nini avae? Ukielewa maana ya kuvaa msalaba ni nini, ndio unaweza ukapata jibu sahihi. Kwa sababu maana ya kutundikwa msalabani ina maana wewe umelaaniwa.
Ndio.
Wewe ndio umefanya kosa na kutundika pale. Wanadamu wewe umewachukiza. Na ndivyo ilivyokuwa.
Ndio. Kwa hiyo ina maana ukivaa msalaba
Yaani wewe unatakiwa uende mwenye uliyefanya kosa ndio unatakiwa uvae msalaba. Kwa sababu gani? Na hata unapokwenda kule nani kutundikwa kule, unabeba magogo yako mwenyewe ya kwenda kutundikiwa.
Ndio. Ya kwenda kudio, sawa, ni kweli.
Sasa abebe nani msalaba sasa? Si wewe mwenyewe uliyefanya kosa?
Sawa.
Ndio maana nikasemaje? Sisi Swala letu la kwamba imani zetu hizi ni kwamba tu basi ndio hivyo tunabeba sisi na nini, lakini kiukweli ni kwamba tu kwamba basi umebeba kwamba oh, imani yangu mimi namwamini Mungu, basi kwa sababu Yesu alinifia pale msalabani, basi nabeba hiki kitu ambacho Yesu kilimtesa. Kwa sababu gani? Ndicho kinachoniunganisha mimi na Mungu. Mimi ni upatanisho kupitia Yesu Kristo ambaye alifia pale msalabani. Watu ndivyo wanavyoamini wa Kristo, ambacho kwa Waislamu sijajua imani yao, lakini kwa Wakristo ndivyo wanavyoamini, si ndio? Na ndio maana hata Yesu kiangalia asema alibeba msalaba wake.
Ndio. Alibeba msalaba wake mwenyewe.
Kila mmoja atabeba msalaba wake, atabeba matatizo yake, dhambi zake, shida zake atazibeba yeye.
Msalaba wake. Ndio.
Sasa unamuuliza nani? Yaani wewe shida zako akubebe mtu mwingine?
Hapana.
Sasa utasemaje kwamba si nini? Kwa hilo swala la kuvaa msalaba ni imani ya mtu, anaamini kwamba iko hivi. Kwangu mimi ndivyo ninavyoelewa na ndivyo ninavyoamini. Na zungumza hivyo kwa sababu na mimi ni Mkristo. Sasa kwenye swala Mwamposa kuvaa msalaba ule, mimi sioni kama ni tatizo. Ila tu tatizo linakuja kwamba labda ina vitu vingine ambavyo watu wanavizungumza na nini.
Lina vitu ambavyo si vizuri, lakini pia ukiangalia katika dhehebu yake hawaruhusu kuvaa msalaba.
Kuvaa misalaba. Sasa si ndo maana nasemaje? Ni kwa imani yake. Kwani kuna makanisa mengine
Kwa hiyo ina maana yeye sio Mpentekoste.
yeye ni Mpentekosti.
Wapentekoste hawaruhusu msalaba.
Nini maana ya Pentekosti? Ukielewa maana ya Pentekosti basi hutajiuliza sana. Wakristo wote ni Wapentekosti. Umenielewa?
Ndio.
Wakristo wote ni Wapentekosti. Kwa hiyo basi imani yake anavyoamini, ndio maana mwingine anakuambia bwana, kama unaamini uchawi nenda kaendelee na uchawi wako.
Kaendelee na uchawi wako.
Kama unaamini mganga ndiye atakayekuponya nenda kwa mganga.
Nenda kwa mganga.
Unaamini mchungaji ndiye atakayekuponya nenda kwa mchungaji akakuombee. Ndivyo anavyoamini. Sasa hata mchungaji wa wachungaji sasa hivi, yaani issue ni kuwa makini. Hata kwenye Biblia inasema kwamba nyakati za mwisho kutatokea na manabii wa uongo. Watajinufaisha na matumbo yao, watajinufaisha kuchukua watu, kuchota akili za watu kupeleka kwa shetani. Yote yatafanyika. Kwa hiyo ni mtu mwenyewe anajua hapa kuna Mungu au kuna shetani. Sasa hauwezi kujua kama hauna nguvu za Mungu.
Ni kweli kabisa.
Ndio hivyo sasa inatokea mambo mengine, ndio kama hayo yanakwenda, shida hizo zinatokea, matatizo kama yanatokea. Basi mwenye akili ashike akili yake, achanganye na Mungu, anamwambia nini basi. Uchawi upo. Watumishi wanaohubiri imani za uongo kutumia imani za uongo wapo. Kwani hamna wachungaji wanaamini kwamba pombe kunywa, endelea wewe, Mungu anakusaidia?
Hey, wapo.
Tito na Nabii Tito yuko wapi?
Hey,
Nabii Tito alikuwa anavaa misalaba kama ambaye tena lile lirefu kabisa anaininginiza.
lirefu kabisa. Yeah.
Na huyu Nabii Tito ukiangalia picha zake za nyuma huko alikuwa amepiga na Steven Kanumba, na bado amelivaa ile msalaba wake.
Yeah. Lile lile limsalaba.
Na huyu na mchungaji huyu Nabii Tito ndiye aliyekuwa anasema Kanumba alijiunga Freemason.
Ajiunga Freemason.
Sasa yeye amejuaje?
Yeye kajuaje?
Kwa hizi imani bwana zisituchanganye tu, zisituvuruge. Unachokiamini endelea kukiaminia. Kwenye swala la mchungaji Mwamposa, huo msalaba wake, watu wanazungumza kwamba kajiunga Freemason, anaweza kuponya si matatizo mengi.
Kajiunga.
Na kuna watu wengine vile vile wanasema kwamba, narudia, yani hili issue ifuatilie na wewe. Kama wewe unanitazama, unatazama hii video mtazamaji au unaisikiliza, unaweza ukamtafuta mtu ambaye ameponywa kabisa, unamfahamu wewe na Mwamposa. Ukimpata basi utuambie na wewe hapa. Kama ni ndugu yako ameponywa na Mwamposa, basi naomba utuambie, kwa sababu wengi wao wanakuwa hawafahamiki.
Ni kweli.
Yaani manabii wengi hawafahamiki.
Wengi hawafahamiki.
Ukimuuliza huyu wa wapi, hajulikani. Katokea wapi, hajulikani. Ndugu yako aliyeponywa si mwingine anakuambia nimeponywa ukimwi, nimeponywa sijui magonjwa gani, sijui vitu gani. Wengi hatuwafahamu. Hakuna anayemfahamu kwamba fulani aliponywa kwa sababu ya shida hii. Sasa sijajua hao watu wanatoka wapi. Kuna wachungaji wanatengeneza magonjwa. Unaelewa hiyo?
Hapana. Wanatengeneza magonjwa.
Anatengeneza magonjwa alafu anakuja kukuponya.
Haya.
Yaani anaenda kuchukua uchawi huku, anamrushia mtu, anaandaa mkutano, wale wala ndio ambao amewarushia magonjwa, anakuja, wanaombewa, anapona kwa sababu ameshatengenezewa.
Wanaombewa wanapona.
Ukimwi upo unaotengenezwa kwa njia za kichawi. Wewe ndio hospitali unapimwa na ukimwi, ila kumbe huna ukimwi. Una kansa. Kwa vitu shetani hakuna ambalo haliwezi.
Ya, ni kweli kabisa, ni kweli ya.
Umenielewa? Yaani Mungu alikuwa na shetani, nguvu zake zote alikuwa nazo. Hakuna alichokichukua kwa shetani. Umenielewa? Narudia, hakuna alichokichukua kwa shetani. Na ndio maana shetani ana nguvu vile vile, Mungu ana nguvu ambazo ni zaidi ya shetani. Ila nguvu alizokuwa nazo shetani kipindi hicho, alichokifanya tu Mungu ni kumfanyaje? Kumtupa duniani. Alimtupa na vibaraka vyake. Hakusema alichukua nguvu za shetani, alichukua kila kitu cha ambacho nguvu alizokuwa nazo akamwacha mtupu. Sasa kama alimwacha mtupu, hizo nguvu alizonazo sasa hivi anazitoa wapi? Kama ni maajabu, hata shetani anafanya maajabu.
Umenielewa mzee?
Ndio.
Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo swala kwamba huyu mbona anaponya, hata shetani ana uwezo wa kufanya maajabu. Kwa hiyo shetani sio kwamba anamuogopa Mungu. Anaweza kama Mungu shetani anaweza kaongea na Mungu. Angalia, soma kitabu cha Ayubu. Ukisoma kitabu cha Ayubu anakuambia hivi, alimruhusu shetani akamate, amtawale, amvuruge kila kitu alichonacho Ayubu, ila isipokuwa nini? Roho yake. Alichukua watoto wake wote, alichukua mke wake, alichukua mali zake zote. Lengo amkufuru Mungu, lakini hakumkufuru Mungu. Na Biblia hiyo hiyo inasema kwamba alirudishiwa maradufu ya vile alivyokuwa navyo. Kwa hiyo shetani anaweza akafanya maajabu, akafanya miujiza kama Mungu, lakini miujiza ya Mungu inaishi moja kwa moja, yaani inaishi milele. Lakini ya shetani ni ya ghafla tu. Huoni kwamba mtu anapata mali za kichawi, anasema hizi mali za kichawi, lakini baadaye zinamtesa.
Baadaye ni kweli zinamtesa mwenyewe.
Ndio maajabu ya shetani hayo. Kwa hiyo hivyo vitu vipo. Sijajua wewe mtazamaji unazungumziaje kwenye swala la Mwamposa, hii misalaba yake na kutumia mafuta na vitu kama hivyo, miujiza. Bwana, mimi sio msemaji sana na siwezi kujua sana, ila haya mambo yapo. Hata kipindi cha, hata Biblia imesema manabii wa uongo watakuja nyakati za mwisho.
Na nafikiri pia kuna wapo watumishi ambao wanatusikiliza hapa ambao pia ni waumini wa katika kanisa lake hilo la Mwamposa. Wanaweza pia wakatuachia comment hapa kuhusiana na hichi ambacho tumekizungumza, na wewe ambaye ni muumini katika kanisa lake, basi je, hichi tunachokizungumza hapa na wewe unavyoona huko kanisani kwake kuna uhusiano gani, au ni watu tu wanaamua kutunga maneno ambayo sio ya kweli ili kumchafua nabii huyu? Mtendo langu jina, sina la ziada, niseme tu bye bye.